Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Hamisi Juma amezitaka mahakama zote zinazosikiliza mashauri ya watoto kutoa tafsiri pana za haki za watoto ili kufikia azma ya haki ambazo zimetajwa katika sheria na kuhakikisha sheria zinapewa uhai na kutoa uzito kwa maslahi mapana ya watoto. Taarifa ya Rose Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Ibrahim Hamisi Juma ametoa agizo hili wakati akizindua mahakama ya watoto jijini Mbeya ambayo imejengwa na serikali ya Tanzania kwa ushirikiano na shirika la watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF kwa ajili ya kuhudumia watoto wanaokinzana na sheria.
Kazi kubwa ya mahakama kwa sasa, mahakama ya watoto vile vile na mahakama zozote ambazo zitakuwa zinashughulika na kesi za watoto, ni kutoa tafsiri pana ya haki za mtoto ili kuwawezesha kufikia azma ya haki ambazo zimetajwa katika sheria na zile ambazo zimetajwa katika mikataba mbalimbali. Kazi ya mahakama ya watoto pamoja na mahakama ambazo zitakuwa zinasikiliza mashauri ya watoto ni kuhakikisha kwamba sheria inapewa uhai wa kuweza kuipa nguvu haki zilizotajwa katika mikataba mbalimbali.
Jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mbeya, Jaji Noel Chocha, amesema pamoja na kukamilika kwa jengo hili bado wanakabiliwa na changamoto ya sheria kutoruhusu kuwatenganisha watoto wanapokuwa wanatuhumiwa kufanya makosa pamoja na watu wazima.
Kuna wimbi kubwa sana la wahamiaji haramu hapa, na wao wanakuja katika makundi makubwa yakiwa yanajumuisha pia watoto. Haijakuwa wazi sana kwa sababu sheria haijatofautisha kwamba kundi hili pia nalo linaweza kunufaika na hii sheria ya watoto.
Niwaombe kwa nia ya dhati kufikiria kujenga majengo mengine takriban 4 katika mahakama kuu 4 kwa maana ya majimbo ya kimahakama.
Naibu msajili wa Mahakama Kuu Eva Nkya anasema jengo hilo limejengwa kwa gharama ya zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ushirikiano na UNICEF.
UNICEF wamechangia kiasi cha shilingi milioni 201 na mahakama imechangia shilingi milioni 214.
Mahakama hii inakuwa ni mahakama ya pili ya watoto nchini. Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.